Kwa hiyo ndugu zanguni, mengi maandalizi kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 19 tutapata nafasi zaidi ya kuzungumzia kuanzia kesho. Leo hii ilikuwa ni siku ya kumkaribisha Knauf katika klabu yetu ya Simba, na tungependa hii ndio iwe habari kubwa kwa siku ya leo ili kumpa thamani mdhamini wetu, na kama ambavyo tumeeleza pale awali ya kwamba mkataba huu ni wa mwaka mmoja, lakini kama akiridhika nasi ataongeza miaka mingine. Kwa hiyo lazima tumpe hiyo nafasi ya kuanza kuridhika kuanzia siku ya kwanza. Kwa hiyo leo ni Simba na Knauf, na yanayohusu kuhusiana na tarehe 19 tutayazungumza kwa kujimwaya mwaya kuanzia kesho siku ya Alhamis. Tuna siku mbili za kuweka maneno heavily kuanzia kesho Alhamis na Ijumaa kuelekea Jumamosi yetu. Lakini jambo ambalo hatuwezi kuliacha lipite kavukavu ni jambo la kuwahimiza mashabiki wa mpira Tanzania kununua tiketi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mpaka sasa zimemalizika tiketi za VIPA peke yake. Kwa hiyo tungependa kuona hii leo siku ya Jumatano tunamaliza VIPB ili tumalizie madaraja mengine. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa mpira wa timu zote mbili, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club, tujitokeze kwa wingi kwenye kununua tiketi tarehe 19. Tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo. Na maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri. Wanasimba, tusiwe na wasiwasi wala mashaka mashaka, tununue tiketi tuwezavyo tarehe 19, twende tukamkaange mtu tukiwa na mdhamini wetu mpya Knauf. Asanteni sana. Tumemaliza mwenyekiti.
Our chairman, to my team. I think something, for instance, also the good workings that Knauf have had with the Simba team. We really appreciate the interactions that we had after the last few weeks to put this together that we will experience today. So Knauf as a strategic investor, Simba as a household name, I see very, very good partnership between these two brands on how we can move forward in Tanzania and build on Tanzania. So the similarities between the two brands, the similarity between Simba and Knauf. Knauf enters a market as a building manufacturing company by doing training. So that training is for upliftment, education, as well as brand awareness. So that is key to us. We have got high aspiration to become a very, very big brand in Africa, and that's very similar to your ambition to be one of the biggest brands in Africa. We want to grow in Tanzania, and we want to grow in East Africa. And again, similarities between Knauf and Simba, we've got very strong family roots.
Tumeingia mkataba na kampuni ya Knauf kwa mashirikiano ya moja kwa moja. Kwa hiyo hatuna kipengele cha mashindano ya kimataifa au mashindano ya ndani. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kimeingia kwenye mkataba wetu itakuwa ni wa mashirikiano ya moja kwa moja katika maeneo yote ya ndani na nje na kwa timu zetu zote. Kwa maana tunazungumzia timu ya wanawake, timu ya under 20 pamoja na senior team. La pili kwamba lile nadhani linakuja upande wenu mtalijibia kuhusiana na lile alilosema Ahmed, yeye amechagiza zaidi wana Simba kutoa mashirikiano kwenye bidhaa ambazo ni za wadhamini, lakini hii inaruhusiwa kwa watu wanaopenda timu nyingine pia kushiriki katika, kwa sababu ubora wa bidhaa wenyewe una, na naamini kabisa kutokana na wao wamekuwa wakiigaiga, wanaweza wakaja na wao wakaomba huo udhamini na nini, lakini kikubwa tu ni kwamba product za kampuni hii ni nzuri na tusingekubali kuingia mkataba na kampuni ambayo tunajua.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati ya usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa